Wataalamu wa mambo ya kisaikolojia wasiokuwa Waislamu wanazungumza marhala, hatua za kukua kwa mtoto kiubongo. Kiingereza wanasema cognitive development. Abraham au tuseme Jean Piaget ni maarufu sana, ana hatua nne ameziita ni cognitive theory of development, nadharia za kukua kwa ubongo au akili ya mtoto. Piaget amegawa hatua za kukua mtoto katika hatua nne. Hatua ya kwanza ni kuanzia tangu kuzaliwa mpaka kufikia miaka 2. Hapa anazungumzia sifa za mtoto zinakuwaje. Kisha katoka pale miaka 2 mpaka miaka 6, anaeleza mtoto anakuwa na sifa gani na ana tabia gani, kwa hivyo unatakiwa uamiliane naye kwa sura gani. Kisha miaka 6 au tuseme 7 mpaka 12, anazungumza vile vile mtoto anabadilika vipi katika sifa zake. Kisha anamalizia miaka 12 mpaka utu uzima, pale pana sifa nyingine kwa binadamu. Hatuna haja ya kuzungumza kwa kirefu. Walimu mashuleni huwa wanafundishwa hili, wanaosoma psychology vile vile wanafundishwa, kwa sababu wanaamiliana na watoto, kujua tabia za mtoto akiwa ana umri tangu wa siku moja mpaka miaka 2, wakati ambapo anatumia zaidi zile common sense kuliko kitu kingine, na ndio maana ikaitwa ni sensory motor stage, kwamba ni stage ya kutumia sensi zake zaidi, mikono zaidi, hisia, na kutumia mara nyingi kinywa, chochote unachompa anakiweka mdomoni, macho yake, masikio yake, anatumia zile common sense zaidi, na zenyewe ndizo zinazompa taarifa. Kisha baada ya hapo miaka 2 mpaka 6 na kuendelea. Hebu twende na hadithi ya Imamu Ali tulioisoma mara ya mwisho. Imamu Ali amesema, wa innama qalbul hadathi kal ardhil khaliya, hakika si vingine moyo wa mtoto mdogo anayekulia ni kama ardhi tupu ambayo haina chochote. Imamu Ali akaendelea akasema, ma ulqiya fiha min shay'in, chochote kitakachotupwa katika ardhi ile, kitakachopandwa, kabilatu, ardhi ile kwa sababu ina rutuba tosha, hukubali, hukipokea. Na ndio tukatoa mfano, ni sawasawa na wewe kupanda mmea ambao ni chakula kwa binadamu kama vile mahindi, maharagwe na mfano wake, ardhi itastawisha. Au kupanda bangi au kupanda madawa ya kulevya pia yatastawi. Kwa hivyo khiari ya mtu ni yeye kwamba atapanda nini. Hii hadithi ya Imamu Ali inafaa kuandikiwa vitabu na vitabu, na yale yote tuliyoyazungumza huku nyuma kuhusu subconscious mind, kuhusu kwamba hii akili iliyojificha tangu alipozaliwa, na hili neno alipozaliwa tutalijadili, tangu alipozaliwa binadamu aliendelea kuwa anajaza mafaili katika subconscious mind yake. Hiyo ndio ardhi. Sasa hizi istilahi za kisasa na tashbihi, kufananisha, ambako Imamu Ali ametumia ardhi tupu, ukitaka kupanda chochote unaweza kupanda chochote. Hii ni tashbihi ya Imamu Ali. Ulimwengu wa leo hii unazungumza akili iliyojificha tupu, Chochote inachokipokea inajaza yale mafaili. Hadithi ya Mtume tuliyoisoma huku nyuma inafafanua zaidi, bali inaweka wazi zaidi maneno ya Imamu Ali, bali maneno ya Imamu Ali ni tafsiri ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Pindi Mtume aliposema kullu mauludin, kila kinachozaliwa katika binadamu, yuladu ala alfitra, kinazaliwa katika maumbile safi, yani katika mjengo wake kimeumbwa katika mazingira ya kumpokea Mungu na kupokea yale yote mema. Hivi ndivyo Mungu alivyotufanyia rahma, katuumba hivyo. Lakini kitu gani kinachombadilisha binadamu? Mtume anasema fa abawahu, basi wazazi wake wawili, baba yake na mama yake, yuhawidanihi, wanaweza kumtia katika akida na tabia, sio akida tu, tabia za Kiyahudi, au yunasiranihi, au tabia za Kinasara, au yumajisanihi, au tabia za Kimajusi. Na Mtume akizungumza wakati ule ni kwa sababu dunia nzima ideolojia zilizokuwepo na ideolojia maarufu ni za Kiyahudi, za Kinasara zilizokuwa zikiendeshwa na Warumi, na za Kimajusi zilizokuwa zikiendeshwa na nani? Wafursi, waliokuwa na himaya kubwa inayofahamika katika historia kama Sassanid Empire. Hawa Wafursi hao na madola makubwa yenye ideolojia mbili tofauti yakipambana ni Wafursi na Warumi. Kwa hivyo Mtume kasema hivyo, lakini haina maana leo hii pakiibuka ideolojia nyingine hazihusiki. Nyingine zozote ukiibuka usocialisti, ubepari, vyote hivi mzazi anaweza kumtia mtoto katika akida mathalan ya kibepari inayosimamia katika ubinafsi na kuamini material zaidi. Hiyo ndiyo mentality ya kibepari, individualism, materialism. Na wanaungana na masocialisti katika materialism. Kwa hivyo inawezekana kabisa baba mwenye akili ya kibepari sana ana ubinafsi sana, anajali zaidi material, anajali anapata nini kwa mwingine. Urafiki wake una misingi ya kuwa anapata nini, ritani gani narudi kwake. Atazaa sampuli hiyo ya mtoto, kwa maana atamlea, kisha akitoka katika jamii tutakuwa na watu wa sampuli hiyo.